Habari za asubuhi msikilizaji wa 91.7 City FM Radio. Karibu tuweze kuangazia yale yote ambayo yanaendelea kwenye ulimwengu wa kimichezo. Tayari zimeondoka dakika kadhaa tangu ilipotimu majira ya saa 3 kamili za asubuhi. Tupo hapa mpaka itakapotimia saa 4 na leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Karibu sana kwenye Kofia ya Kimichezo sehemu ya pili ya asubuhi ya jiji, ambapo hapa tunakutana na wanamichezo wote kuhakikisha tunaangalia na kuangazia yale yote yaliyotokea kwenye ulimwengu wa kimichezo. Weekend hii palikuwa na mambo mengi sana, tutaenda kujua ni nini ambacho kilitokea hatimaye katika yale ambayo tutakwenda kuyaangalia ama kuyaangaza asubuhi hii ya leo ni kuhusiana basi na ligi kuu soka Tanzania bara, tukiona Dar es Salaam Young Africans anapoteza mchezo wake wa kwanza wa ligi mbele ya Azam FC. Tutaenda kuangazia mchezo ulikuwa wa aina gani, bila kusahau pia tutaenda kuangazia ile sare ya Singida Black Stars dhidi ya Coastal Union pamoja na mambo yote ambayo yanaendelea ligi kuu soka Tanzania bara. Yote tumekusanyia kuhakikisha tunakupa kile ambacho kilitokea kwa weekend hii. Hiyo ni katika anga za hapa nyumbani. Visa ya kimataifa kule wakubwa wameangukia pua sana weekend hii, na nikwambie tu mikeka ilichanika kweli kweli. Arsenal anapoteza huku pia Manchester City, sijui ni tatizo ni nini, nitakuja kuangazia pia, wachambuzi wangu wataniambia pia na wenyewe wanapoteza mchezo wao mpaka sasa hivi. Ambaye anaongoza ligi kuu soka pale barani Ulaya ni Liverpool. EPL inaongozwa na Liverpool. Tutaenda kuangazia ligi imekaaje na msimamo pia upoje, bila kusahau ligi zingine barani Ulaya. Endelea kusalia na sisi. Jina langu naitwa Teresia Severini, siko peke yangu, nipo na mchambuzi wangu Julius Kayuza. Bila kusahau tutaungana na wewe msikilizaji kupitia namba 0655665917. Hiyo ndo namba ambayo unaweza kututumia ujumbe mfupi, lakini pia pita katika mitandao yetu ya kijamii, pita pale Instagram andika CTFMDSM. Ukishaandika, ukikutana na posti yote ya michezo, andika comment yako na sisi tutaisoma hapa live kujua ni nini ambacho unakiwaza, lakini pia maoni yako katika kile ambacho tutapata dakika 60 ya kukiangazia. Tutamaliza hapa saa 4 kamili, lakini hatutaondoka hivi hivi mpaka tumalize kile ambacho tumekuandalia asubuhi hii ya leo. Tunaanza na jarada la kwanza katika soka la nyumbani. Kuna namna tunaona wagosi wa kaya Coastal Union wana improve kutoka pale ambapo walikuwa mpaka sasa hivi katika aina ya uchezaji wao.
Kweli kiwango chao sasa hivi, unajua tangia walivyoanza na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi kidogo kuna kitu kimeanza kuonekana. Yani walivyoanza Coast walikuwa wanafikirisha sana, yani mtu unakaa unawaza kwamba hii timu msimu uliopita imetoka kutoa golikipa ambaye ana clean sheet, golikipa bora, alafu this season unaona timu bado ina struggle, na ile ilikuwa ni kwa sababu baada ya ile michuano ya shirikisho, baada ya kuondolewa kama utakumbuka, from there ukaona kidogo Coastal Union iliyumba, lakini katika hizi mechi mbili tatu za hivi karibuni unaona Coastal Union taratibu wanaanza kuimarika, yani taratibu wanaanza kuingia kwenye mfumo. Kuna mechi ambayo walicheza na I think ilikuwa ni wale ni Dodoma Jiji kama sikosei, walitoka 1-0, walishinda 1-0 goli dakika za jioni sana walishinda. Kwa hiyo unaona kwamba hata kama mnakutana na mechi ngumu, lakini kuna namna ambavyo mnaweza mkajituma zaidi afu mkahakikisha kwamba mnapata matokeo. Wametoka sare na Black Stars ambao hata ukilinganisha uwiano wa kikosi cha Black Stars na Coastal Union, yani ni vikosi viwili tofauti. Yani Coastal Union wana kikosi cha kawaida ambacho hakiwezi ukalinganisha na cha Amini Black Stars. Kwa sababu gani? Black Stars wana wachezaji ambao wana majina makubwa, wana profile kubwa, lakini ukiachilia mbali hivyo, Coastal Union pia amefanikiwa kuondoka na alama dhidi ya timu ambayo tunasema this season iko katika fomu nzuri. Unajua unavyoiongelea Black Stars wamefungwa mchezo mmoja kama utakumbuka vizuri. Huu na Black Stars Singida huu ni mchezo wao wa pili wanatoka sare. Kuna ule mwingine wale walitoka sare na JKT ya sare ya 1-1. Huu mchezo wao wa pili wanatoka sare ya bila bila, yani bila kufungana goli lolote. Kwa hiyo unaona ni mwendelezo mzuri wa Coastal Union na jinsi ambavyo huyu mwalimu wao anavyoitengeneza ile setup yake. Kwa hiyo nafikiria kitu kingine ambacho kimechangia hii mechi kwenda sare ni kwangu mimi I think inawezekana labda Ule uchovu amini au kwa sababu hawa Black Stars walitoka kucheza mechi nzito sana dhidi ya Yanga kama tutakumbuka. Kwa hiyo pale nafikiria walitumia yani nguvu I mean mentality yao nzima ilikuwa dhidi ya Yanga. Kwa hiyo kutoka pale kuja tena unakumbana na mechi nyingine, kwa sababu mechi ngumu ya Yanga plus unakuja kukutana na Coastal Union ambao Coastal Union nayo pia sio ni timu ya kubeza, nao pia ni wagumu. Kwa hiyo unaona kwamba ni kama vile kuna kitu kilifluke. Kwa hiyo kwa Coast tunaweza tukasema tunawapa ile hongera yao, kwa sababu kuondoka na alama dhidi ya Black Stars, kuna timu ambazo nyingi zimeenda pale na zilishindwa kuondoka hata na alama hata hiyo alama moja. Kwa hiyo yeye amefanikiwa kuondoka na alama moja na ni mwanzo mzuri, kwa sababu kama unao uwezo wa kupambana na timu ambayo tunaitem kama ni giant, kwa sababu Black Stars katika hii season tunaipa possibility kubwa sana ya kumaliza kwenye ile top 4. Kwa hiyo nayo tunaona kwamba huu ni kama ni giant. Sasa kama unacheza na giant huyu una uwezo wa kuondoka na alama moja, ina maana hiyo inakuongezea confidence hata utakapokutana na giant mwingine una uwezo wa kupambana, wa kuondoka na point.